Ndani ya siku moja. Watu walitafuta mwalimu wakampata mwalimu, alhamdulillah. Baada ya kumpata mwalimu akakaa msikitini, anaswalisha, anafundisha vizuri. Lakini mara siku moja mwezi wa Ramadhani kama huu, mmoja katika miongoni mwa familia, mwanamama anamwambia mme wake, naomba yule ustadhi inshallah tarehe 15 aje afuturu nyumbani. Ustadhi, baba mwenye nyumba akamwambia, bwana, tabidi tarehe 15 inshallah uwe mgeni wetu kufutari pamoja nyumbani. Sawa sawa. Maskini ustadhi wa watu, baba wa watu, ni mgeni hajui. Akachukuliwa huyo baada ya magharibi, kufika meza kama hii vizuri tu, wakafuturu vizuri vyema na wema. Bahati mbaya yule mwanamama akaja na pochi, ndani yake kuna pesa taslim 1,300,000, akaisahau pale katika ile meza. Ndio wako huko, ukaja upepo, ustadhi wa watu akachukua kile kipochi akakiweka kwenye msahafu, yani kama huko chini huko kwenye jalada huko chini huko, akaiweka pale, akaweka kwenye meza vizuri tu kwenye kabati. Pepo ukaja ukatawanya tawanya kabisa, meza ikadondoshwa huko. Basi mwana mama amesahau kabisa kama ameweka nini. Basi baada ya kumaliza muda, mwenye nyumba basi twende zetu, akaondoka. Haya, dua akatoa. Baada ya shtukizia ndani ya usiku, anachukua anafikiria lile pochi liko wapi? Mwana mama amwambia mume wake, ustazi mwizi yule, ustazi ni mwizi. Ilikuwaje? Wallahi kipochi nimekiweka hapa, kipochi mume wangu nimekiweka hapa kipochi. Mustazi wako shehe wako ni mwizi, tena usije naye tena hapa. Alafu nakwambia mume wangu, hata kumsalimia usimsalimie yule mwizi mkubwa kama yule, sisi simsalimie kabisa. Mama yule akaweka kasumba, akawaambia wamama wenzake kama hivyo mlivyo, ustazi wenu mwizi vile vile, muone vile mwizi mkubwa. Wallahi tumemwita juzi hajafuturu, kaiba kipochi 1,300,000 juu ya meza, ustadhi ni mwizi. Mama usiseme hivyo. Kaenda fungo mosi, fungo pili, fungo tatu, fungo nne, tano, saba, tisa, Rajabu, Shaabani, Ramadhani nyingine ikafika. Kufika mwezi wa Ramadhani mwingine, wamekaa wanajadiliana, mume anamwambia mke, yule ustadhi tumwite tena. Asema wapi aje ustadhi mwizi hapa? Aje tena hapa, si hata tugagurulia mpaka huko ndani. Basi wakaenda wakaenda mpaka mzee akasema hapana, tumwite bwana. Basi akamsafisha. Unajua kina mama nyinyi wepesi sana wa kurudi nyuma, wa kurudi chini. Akaitwa ustadhi, ustadhi bwana, tarehe 15 na kualika nyumbani. Akasema nashukuru, asante sana. Ustadhi akawa ni mtu mwenye kuvumilia. Tunapata misukosuko sana kwenye madaris jamani, sisi tunanyoshewa vidole vibaya vibaya. Unaona yule ustadhi yule, muone vile, muone vile vile yule, sawa. Alipokuja baada ya iftari, mwana mama akakurupuka, ustadhi, naomba nikuulize, wewe mwaka jana ulikuja hapa? Kumbe wewe ni mwizi sana wewe. Mimi ni mwizi? Haya, nimekuibia nini? Kipochi changu kilikuweko hapa. Akasema kipochi kilikuweko hapa? Ustadhi akalia. Akamwambia mume wangu, naona huyu mtu mwizi. Yaani mtu ukiona yani kapatia ndio analia ili asamehewe, ndio kujitetea kwenyewe. Akamwambia wallahi silii kwa sababu kipochi nimebeba. Kipochi nimekiweka kwenye mashafu pale na kulilia wewe mwaka mzima ule msahafu hujafungua. Yaani Ramadhani mpaka Ramadhani hujafungua msahafu wewe. Mashafu hujafungua. Alipofika nafungua mwanababa yule, anamwambia mke wangu njoo. Alipofika akaangalia kipochi kiko vile vile, fedha la bilioni 1.3 ziko bure bure. Akalia akasema wakafa billahi shahida baini wa bainaki. Hiyo ndizo athari za kuitupa Qur'ani, ikaishia tu hapa, huko hakuna. Hiyo ndiyo athari. Kwa hiyo isije ikawa kama hivyo, Ibilisi akaja akatuchezea, tukaja tukawa habaa manthura.